VibrationTV, burudani masikioni pako.
Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV? Hatimaye leo kwenye best interview nipo na Surprise Music. Najua peke yako sio mara ya kwanza kuona kwenye screen yako laptop ya kamera ama ya simu. Na kama mengine mastori bwana, siku hizo amepotea kwenye game hapo kimya sana, na tangu tutoke kufanya sijui ilikuwa ni concert mpaka leo tujaona kazi yote ile. Mimi niko mimi Sofa Jara Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, nipo na director Doz. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe. Tunachukua comment chini utakuwa umetisha zaidi. Tuondoke duniani. Inakuwaje mzee wangu?
Safi kaka.
Kama kawa.
Ya, namshukuru Mungu.
Nakuona.
Ya, nipo.
Siku ya leo imeamkaje kwanza?
Siku ya leo ni vibe. Namshukuru Mungu nimeamka salama. Ya, najifeel poa. Ya, niko fresh.
Uko good kabisa.
Ya.
Usiku ukiamka salama wago unahisi kama una vibe fulani hivi sasa.
Ya.
Oho. Unajua hapa ni first time kuingia kwenye screen za VibrationTV. Najua na mtu aweze kutambulika na kila mtu. Na asiye kufahamu labda akuite kwa jina gani?
Ya, mimi naitwa JDMC.
Yeah.
Ya, naitwa JDMC King. Mimi mwimbaji wa Surprise Music. Tena kama kiongozi.
Wewe ni kama mwimbaji wa Surprise Music tena kama kiongozi.
Ya.
Oh. Kwanza mimi nilikuwa nakutafuta kiongozi wa Surprise Music nikakuja kumpata ndo wewe hapa. Vipi blaza? Surprise Music ina yani inaenda kwa lugha gani na inamaanisha nini labda?
Ya, Surprise Music, kwanza maana ya surprise ni mshangao. Yeah. So maana ya mshangao ni kwamba ukituona tulivyo na ukubwa wa kazi tunaofanya, inawezekana ukashangaa. Ndio maana tukaji. Ina maana sisi tunafanya kwa surprise watu, kuonesha vitu ambavyo Mungu ameviweka ndani yetu, na ukituona sisi kwa mtazamo wa nje unaweza ukashangaa sana.
Nikikuona kwa mtazamo mmoja naweza nikashangaa sana.
Yeah.
Kwa nini sasa nishangae? Ama kuna vitu ambavyo uko navyo vya wazee nini ama
No, unajua shida ni kwamba watu wengi kwa sasa huwaga wanadhani labda ukimwona kijana kama mimi labda ukanichukulia kivingine, hasa kwa upande wa muonekano. Lakini sasa mimi na surprise na wafanya kitu ambacho wao hawakuwa wanatarajia. Yeah. Wanaweza wakanichukulia kwenye njia hii lakini mimi nafanya njia hii. So nafanya kwa kuwashangaza. Ndio maana tunajiita sharp.
kuwashangaza. Kwa mfano watu wanategemea wewe ni wa hivi lakini wewe unakuja kwa surprise style fulani ambayo ni ya kitofauti ambayo walikuwa hawategemei seti.
Yeah, ndio hivyo.
Oh, basi poa. Vipi Surprise Music ilianza lini na ilikuwaje kwanza mpaka tukajipanga jina Surprise Music?
Yeah, Surprise Music naishi ambao wanafuatilia risala yetu tulioifanya kwenye concert watakuwa wamepata vizuri. Sisi tumeanza 2018.
Yeah.
Yeah, na tukakaa chini kama uongozi tukaona ni heri tuchukue hilo jina la Surprise Music kwa ajili ya kazi tunayoifanya. Yeah.
2018.
Yeah, 2018.
2018. Ilikuwa mwezi wa ngapi labda hiyo, na hujaniambia sababisho la nyinyi kujipanga kwa surprise? Maana unajua kile kitu lazima kiwe na sababu. Labda kuna mtu ambaye alitoa comment tujiite fulani, au akasema si tujiite Danger Music, kila mtu akatoa jina lake, lakini ikaja kukubaliwa Surprise Music. Nataka hiyo sababu ya sababisho mpaka watu wakasema kwa tujiite Surprise Music.
Yeah, kwanza mimi tu niseme kwamba mimi niliingia nyuma nikaja kukuta hilo jina lipo, lakini nasema kitu ambacho nakijua kwa sababu na mimi nilielekezwa kwamba Surprise Music tumekaa chini tukaona tuchukue hili jina, ndio jina zuri tutakaloenda nalo.
Yeah. Eleweke.
Kwa sababu gani? Kama nilivyosema mwanzo, sisi vijana wa sasa hivi watu waga wanatuchukulia kwenye mtazamo mwingine, lakini sisi tunafanya kitu kingine ambacho watu walikuwa hawafikirii. Unaona? Kwa sababu ukiniangalia nilivyoanza kwenye Surprise na nilivyo hapa kuna utofauti mkubwa sana. Unaona? Sasa hicho kitu ndo watu wanashangazwa nacho, na ndio maana najiita Surprise Music kwa sababu najua ninachokifanya na najua Mungu alichokiweka ndani yangu.
Kama umesema kuwa vijana sasa hivi mtu akituona anajua kuwa sisi ndo wale wale walevi, sio tena walevi wavuta bangi nini mapati sana. Na ukasema kuwa labda kuna utofauti ambao labda watu wanauona ambao wanashangazwa na utofauti gani ambao labda watu wanauona?
Ya, utofauti uko hivi. Utofauti uko kwanza kwenye namna ya kuongea. Yeah.
Ongeaje hapo?
Ningekuwa mtu mwingine hapa labda ningeanza kuongea mambo ya kujishaua sana, yani mambo ya kujisifu sana, ya kujibrand sana. Yani ningekuwa maneno mengi sana, lakini naongea short short kwa sababu mimi najua Mungu ambaye ananitumikisha hajanielekeza kufanya mambo kama haya. Yeah. Au Mungu nayemtumikia hajanielekeza mimi nifanye vitu kama hivyo, eti hapa nianze kujisifu, nianze kufanya hivi, no. So ukiniona mimi napita barabarani unaweza ukadhani labda ndo wale wale, lakini ukaniona performance yangu na mkao wangu ukaona kumbe ni tofauti sana. Yeah.
Oh, kwa unazungumzia masuala ya performance. Umesema kuwa kwamba uliingia Surprise, sijui ilikuwa ni labda ulikuta Surprise ishakuwepo.
Na kile ambacho tunashindwa kuelewa sisi ni ulivyoingia na ukapewa kuwa labda msimamizi. Vipi, kuna kitu ambacho umekionyesha ama umeweka hela? Maana unajua hela ndio kila kitu sasa hivi ulimwenguni.
No, hamna, ni juhudi tu na bidii ya kujitoa, ikapendezwa, viongozi wakapendezwa, mimi nikae pamoja na viongozi wenzangu. Yaani ni vile tu kujitoa na kujali kitu na kuchukulia kitu kama cha kwako. Yeah.
Oh, kwa ile kukithamini sana.
Amini, yeah.
Aha. Okay, poa. Vipi kwanza sasa hivi Surprise Music tofauti na Concept, sijaona mangoma mengine ambayo yametoka toka. Tunafelia wapi kwanza?
Ya, kiukweli kabisa sisi tuna nyimbo ambayo tumeshaitoa, lakini hiyo nyimbo ni nyimbo ambayo tumeitoa kwa sababu ya kuwaweka watu attention. Ya, kuna EP ambayo tunaiandaa itatoka ni Jumapili hapa.
Yeah.
Sasa ndo tumetoa nyimbo ya kwanza ambayo inaitwa Mnafiki. Ya, iko YouTube kule.
Mnafiki mimi nishaisikia.
Ya, ndo nyimbo ya kwanza ambayo tumeitoa kwa sababu ya kuwaweka watu attention.
Oh. Yaani fahamu sio kutana wanajipanga kwa sababu ya EP.
Ila Jumapili ndo EP nzima itatoka kwa pamoja.
Yeah, EP itakuja labda kwa jina gani labda?
Ya, EP inaitwa Mwami.
Mwami.
Ya, Mwami Mfalme yani.
Masuala ya ubembeni, masuala ya nyumbani huko.
Ya, tumeimba kiasili sana, tumekumbuka nyumbani.
Nisichukue muda sana kwako, acha nigeuze mic labda kwa watu wengine. Ya, shikamoo dadangu.
Safi mzima?
Mzima uko poa?
Yeah.
Nakuona.
Yes.
Nikuite nani kwanza?
Recho.
Recho.
Mm.
Hapa mimi nipo na Recho, huyu hapa ni Recho na pia si mwanamemba wa Surprise Music City.
Yeah.
Oho, vipi Recho, siku ya leo imeamkaje labda kwako nini?
Kwangu iko poa, labda sijui kwa watu wengine.
Kwako iko poa lakini hujui kwa watu wengine.
Yeah.
Kama kina nani hao?
Watu tu fulani fulani ambao inawezekana wewe peke yako unawajua au wewe peke yako hivyo. Eh.
Watu fulani fulani inawezekana mimi nawajua na inaweza kuwa labda ni mimi au fulani fulani nataka ni mimi najua mimi siku ya leo imeenda fresh. Au fulani fulani akina nani, wapenzi wako nini, wazazi nini ama
Inawezekana my familia yangu mimi. My family.
Renao hata familia nini?
Eh.
Okay, poa. Vipi kwanza Recho, wewe pia ni mwanamemba Surprise ama
Yes.
uliingia Surprise mwaka gani?
Toka mwaka jana.
Mwaka jana.
Mm.
Na ilikuwaje labda mpaka ukaingia kwenye Surprise?
Juhudi tu ndo wakaona wanichukue. Kuona ya kuwa nafaa kuwa mwana surprise wakanichukua na kuanza kutumika pamoja nao.
Ilikuwa mwaka jana mwezi wa ngapi labda?
Hapo kwenye mwezi ndo labda swali hilo mpe kiongozi wangu alijibu, maana mimi sikumbuki.
Kumbuka, unajua wewe ndio uliingia, sio kiongozi ndio ambaye aliingia. Wewe ndio uliingia. Kwa hiyo nataka tujue Recho aliingia kwenye Surprise ilikuwa mwaka fulani ambayo ni 2024 na kama mfano mwezi wa 6 ama mwezi wa 7 nini?
Muulize peke yake, yeye ndo anajua.
Yeah.
Mm.
Yeye ndo anajua.
Eh.
Kwa hiyo wewe ukumbuki.
Swali hilo mimi nimemhamishia yeye, kwangu mimi hapana.
Meneja, eti blaza, sorry nishazoea meneja. Eti blaza aliingia mwezi wa ngapi?
Basi aliingia mwaka jana, ilikuwa mwezi wa 11 hivi.
Mwezi wa 11.
Yeah.
Kwa ana muda sana kwenye Surprise.
Yeah, ameshakuwa na muda hivi.
Eti Recho, kuna kweli hapo sijui mwezi wa 11?
Yeah.
Hivi Recho ni mtu ambaye anafanya muziki wa style gani kwenye Surprise labda?
Mimi kwa upande wangu style ambayo naifanya napenda sana kutumia kwenye style ya koo, kuwa na mkwaruzo wa koo kwenye kuimba.
Yeah.
Eh.
Unajua sio kila mtu ambaye anajua kuimba, labda unaweza kutolesha kwenye huo mkwaruzo wa koo unaenda kwa style gani? Maana mimi mwenyewe umeniambia hapa lakini sijui kama mkwaruzo wa koo ni style gani.
Mm. Labda unipe nafasi ya kuimba ndo utajua. Eh.
Sema nakupa nafasi, nakupa nafasi. Basi tusikie huo mkwaruzo wa koo. Oh, si mnataka kusikia mkwaruzo wa koo ambao unavyopigwaga labda ama unavyoimbwaga. Tusikie.
Labda unipe mic mimi peke yangu nishikilie lakini.
Au sio? Nitakupa mic usiwaze. Chukua mic hapa. Leo mimi nimeokoka ise. Twende, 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 twende.
Siku mbili nimeshalala si chakula na stress.
Na unajua hapa mimi nimeelewa. Mimi hapa nimeelewa. Mkwaruzo wa koo akina Happy, style za kina Happy set. Oh, kwa nini unapenda kumwigia Happy? Maana nimeona umeingia kama vocal ya Happy yenyewe kabisa.
Ah, nimeona tu style yake imenikosha sana ndo na mimi nikaona labda naweza kupendelea kuimba hivyo na nikaona kweli imekubali ndo maana nimekazia sana huko.
Au sio?
Eh.
Hivi kwa nini Recho umeamua kuwa msanii wa gospel labda?
Yeah.
Kwanza kwa kutokana na attention hiyo yatokana na familia, maana mimi kawaida kwanza mimi peke yangu ni Mkristo, familia yenyewe ni Wakristo. Kwa hiyo nikaona siwezi kwenda kwenye mambo ya kidunia dunia kwenye muziki wa wasanii nini, ndo nikaona nijituke kwenye gospel.
Sio. Na ilikuwaje labda mpaka ukaingia kwanza kwenye kazi ya muziki, labda tofauti na muziki wa gospel tu ukaingia kwenye kazi ya muziki, ilikuwaje na ukasema mimi nitakuwa msanii?
Yeah. Mimi nilivyoanza hivyo niliona kwanza ya kuwa naweza, alafu tena kitu kingine ambacho naweza nikawashauria watu kwa kutaka kuwa msanii tu au kujulikana nini, lazima kwanza ukaze na mazoezi, maana bila zoezi huwezi ukajulikana au kuimba vizuri kivile. Yeah.
Kwa hiyo ndio ilikufanya mpaka ukaja kuonekana bora sana sasa.
Yeah.
Lakini kwenye ma award hatukuoni Rachel, kwa nini ama hujapenda kujibezi huko?
Eh?
Kwenye masuala award hatukuoni ama upendi kujibezi huko?
Ah, bado huko sijafika.
Kwa nini sasa na kati wewe ni msanii wa sanaa kama wasanii wa sanaa wengine?
Huko nikizani baadaye baadaye tu hapo mtakuwa mnaniona. Kwa sasa hapana.
Vipi lifestyle ya Rachel ikoje? Labda alisoma, alienda chuo, ameolewa na mtoto nini ama?
Ah, bado sijaolewa ila ninasoma na sijawa na mtoto. Yeah.
Wacha nisichukue muda sana kwako, niingie kwa Mr. Judge. Oh, wacha nisogee kwa jaji bwana. Shikamoo mzee wangu.
Marhaba vipi?
Ah, mimi niko poa. Hapa ni kushika kidevu. Nimesema mimi sina ndevu. Acha tu na mimi nishike kidevu basi.
Ya. Si unajua tena mwanaume ndevu mzee.
Ya, kosi ambao hatuna ndevu sawa wanaume.
Nyiwe wana kike tu.
Kwa hiyo mimi ni wa kike.
Mwanaume ndevu.
Mwanaume ndevu.
Yeah.
Au sio? Vipi kwanza siku ya leo labda imemkaje kwa Mr. Judge nini?
Fresh tu.
Iko good tu.
Yeah.
Umeacha familia wazima kabisa.
Wazima.
Oho, vipi washatumia chai ama bado hujahusika na masuala ya chai?
Tayari.
Tayari chai. Kwa kwako kuko vizuri sana.
Yaani fresh tu yani.
Kama na muda na mimi kachuma chai nini?
Nafasi ilipatikana fresh.
Ikipatikana.
Yeah.
Isipopatikana.
Itakuwa imekula kwako wewe.
Au sio? Asante kwanza kwa kunipa mwaliko wa kutumia chai.
Yeah.
Yeah. Vipi Mr. Jaji?
Yes.
Hapa ni Surprise Music kama sijakosea, na tunataka tufahamu Mr. Jaji labda ni ako kwenye level gani kwenye upande wa cheo kwa Surprise Music?
Mr. Jaji ni CEO wa Surprise Music.
Yeah.
Yeah.
Ni CEO. Ilikuwaje mpaka kaingia kwanza kwenye CEO kwenye Surprise Music?
Nafasi tu nimepewa kulingana na uwajibikaji wangu, wameamua tu iwe hivyo.
Yeah. Na kwa nini labda usiweke kiongozi nini?
Kufanyeje?
Kwa nini usiwekwe kiongozi tofauti na CEO upewe uongozi kama blaza hapa nini?
Yaani CEO hivyo ni kiongozi na mwalimu pia ni kiongozi, katibu ni kiongozi, yaani ni sehemu tu ya uongozi pia.
Yeah. Upo kwenye mojawapo uongozi.
Yeah.
Oho. Vipi? Unajua watu wengi tunataka tujue maana surprise. Kila mtu ana ufafanuzi wake. Najua kiongozi pale alituambia kuwa maana Surprise Music kwa uelewa wake yeye.
Yeah.
Tunataka tufahamu kwa uelewa wako wewe unaelewa Surprise Music ina labda ikoje na imeenda kwa lugha gani, maana sio kila mtu ambaye amepata bahati ya kwenda shule.
Surprise Music ni mshangao tu, yani tunafanya, yani ni mziki wa kushangaza watu. Yeah.
Yeah. Na kwa nini mliamua labda mjipange Surprise Music?
Tuliamua tujipange hivyo ili tujitofautishe na wengine kwa sababu hapa nyumbani kuna gospel nyingi sana. Sasa unakuta hao wanaitwa sijui LG Gospel, Emblems sijui nini, gospel gospel nini, tukaona ili tuwe tofauti na wenzetu tujiite tu Surprise Music. Hakuna vya gospel wala nini. Lakini si ni wana gospel.
Kwa mmetoa ile gospel hii.
Ya ile imetolewa, ile haipo kabisa.
Na kwa nini mlitaka mtoe gospel na kati nyinyi ni wana gospel?
Tunataka tutofautishe Surprise Music basi. Watu watasikia kazi tunayoifanya, je, hii kazi inaendana na wana gospel au ni wa wasanii? Ya, tulitaka tu tujitofautishe tu. Ya.
Oh.
Ya.
Kwa mmetaka mweke tu official account yenu hiyo tofauti na yale masuala ya gospel gospel nini?
Ya. Gospel gospel, ile majina ya gospel mwishoni tulikuwa hatutaki.
Oh. Vipi kwenye swala la ngoma Unafiki?
Ya.
Ni mnafiki unafiki?
Mnafiki.
Mnafiki.
Ya.
Yeah. Swala la mnafiki umeonaje labda tofauti ya ngoma za Surprise Music na mnafiki sasa hivi?
Mnafiki kwanza ni ngoma ya kipekee sana.
Yeah.
Ni ngoma ambayo tumefanya tofauti sana kulingana na kazi zetu ambazo tuliwahi kufanya hapo awali.
Yeah.
Ni wimbo ambao uko tofauti. Mwenyewe ukisikia idea yake ni idea tofauti ambayo haijawahi kufanyika hapa, labda ishafanyika sehemu nyingine, lakini hapa ilikuwa ni bado. Ndio hivyo tumekuja kuitoa na kweli imekuja ni ya kipekee kabisa.
Yeah.
Sio. Mimi nikirudi nyuma kwenye concept, kuna risala ambayo ilisomwa. Kama sijakosea ilisomwa na watu wakasema kuwa kuna uhitaji wa hela fulani hivi. Ikipatikana afu nyimbo zinakuwa zinaachiwa na kazi inaendelea kama milioni ngapi, kama milioni 3, kama 7 hivi. Ya sikumbuki fresh. Na sasa hivi nimesikia kuwa kwa blaza hapo kuwa kwamba kuna uandalizi wa EP ambao utafanyika ambao utapostiwa Jumapili. Vipi? Hiyo hela ishapatikana ama vipi?
Ya, unajua hayo ni mambo ya ofisi na hela kupatikana au kutokupatikana haiwezi kazuia sisi tushindwe kuachia kazi. Ni kwamba sisi tulikuwa tunaandaa concert tumeshamaliza, na mazumuni ya kuandaa concert ilikuwa kwamba itupatie nguvu ya kuachia EP. Na tumeshamaliza. Kwa hiyo ujue mpaka tutewe na tarehe hivyo za kusema kwamba Jumapili tarehe 17 tunaachia kazi. Yaani ujue kuna uhakika hapo hivyo 100%. Yeah.
Kwa concept ilikuwa kwa maalum kwa ajili ya kuachia EP tu sio?
Yeah, na pia kutangaza jina letu, wale ambao hawajawahi kukutana na link ya Surprise mtandaoni, watu waone live jinsi tunavyopiga kazi. Yeah.
Mi mwenyewe niliona live kazi na YouTube da kuna utofauti mkubwa sana.
Yeah, lazima.
Vipi? Hiyo EP inaenda kwa jina gani labda EP?
EP inaenda kwa jina la Mwami.
Mwami.
Yeah.
Masuala ya nyumbani ama kuna ngoma zingine ambazo hazipo style ya nyumbani?
Kuna ngoma zingine ambazo zipo tofauti na masuala ya nyumbani, ila ni huo wimbo mmoja tu ndo unaelekea kama nyumbani, kwa sababu si unajua mtu anaweza kukataa kwao. Ya, ndo tukaona tufanye hiyo ngoma kwa ajili ya kubless ndugu zetu, watuelewe pia tunamaanisha kitu gani. Tusi tunaongea tu lugha ambazo ni za Kiswahili, sijui lugha zingine Kiingereza, na wakati tuna lugha yetu ya nyumbani.
Ya nyumbani.
Ya, lazima tukaona tufanye hivyo ili wale ambao wanaotufuatilia pia wengine watumishi wapate kubarikiwa kupitia na wimbo huu, nao pia tuwapatie nafasi, wale wengine nao pia tuwapatie nafasi.
Oh.
Ya.
Asante sana bla.
Ya.
Unajua unaweza kuambia nini labda watu wa Surprise, mafahamsi wako wajipangaje kuhusiana na EP pia na mashabiki wa Vibration?
Safi sana. Mimi nitaomba tu mashabiki wa Vibration TV na mashabiki wa Surprise wasubiri, kazi ni kubwa sana, tumeifanya kazi kubwa. Tracklist ni nyimbo 8.
Nani?
Kwa hiyo kazi ni kubwa. Nitaomba tu hiyo Jumapili wawe tayari kwa ajili ya kupokea kazi kutoka kwa Surprise Music. Pia hiyo Jumapili wasogelee Vibration TV, naamini tu haitotuangusha, itazidi kupromote kazi na kazi ni kubwa, wenyewe mtaikubali ikitoka tu mtanipatia nani?
Support.
Mtanipatia support ya.
Au sio? Asante.
Ya, safi sana.
Yeah, Sister Rachel, vipi unaweza kuambia nini labda fans wako na fans Surprise Music pia na Vibration?
Ya, mimi kitu ambacho naweza nikawaambia wajiandae kwa kupokea EP hii, maana ni kali kinyama. Yeah.
Kali kinyama kabisa. Au sio?
Yeah.
Asante sana. Bro, huyu hapa tulianza naye. Vipi blaza? Naona ushapoa.
Nipo nakusikiliza.
Au unanisikiliza kabisa?
Yeah.
Au sio? Neno moja basi kwa mashabiki wa Surprise Music na fans wako nini na watu wa Vibration.
Ya mashabiki wa Surprise Music ni kwamba sisi kama Surprise Music tunawapenda na tunawajali na tunawathamini sana, na mimi kama JDMC nawapenda sana na nawathamini pia. Mashabiki wa Vibration TV nawapenda na wathamini. So tuwe makini Jumapili, kaa karibu na simu yako ili kwamba ukiona link ya Surprise Music utusaidie kulike, kushare na kucomment na kusambaza kazi. Kazi ni kubwa sana bro, utaamini tu mwenyewe.
Nitaamini mimi mwenyewe.
Ya, pamoja na Mungu yote yatakwenda vizuri.
Asante sana.
Yeah.
Ladies and gentlemen, ulikuwa nami Sofa Ziara na nilikuwa na Surprise Music moja wapo tupige basori, na pia kuna EP ambayo itaachiwa jini YouTube ambayo itakuwa ni Jumapili tarehe 17 ya mwezi wa 8. Najua muda utakuwa ni saa 2 tu, maana kazi za YouTube lazima ni saa 2 set plus. Yeah, saa 2 usiku. Na kama ukiona kwenye laptop yako, kwenye simu yako ama kwenye kamera yako, kasaidie ku like, comment, dondosha comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Mimi naitwa Topaz Jara, Mr. Kabrandi Kadogo nyuma kamera, nipo na director Doz. Tuondoke duniani, chao.
Vibration TV, burudani masikioni pako.